Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tupo katika kipindi tena kingine ambacho kinachokwenda kwa anwani kwamba tunaenda katika swala zima la Yaumul Eid. Katika Yaumul Eid nini ambacho tunapaswa tujilinde navyo na nini ambacho tunapaswa tuwe navyo siku ya Yaumul Eid. Na tupo na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali Gogol Bahari, tutamwamkia kwa maamkizi ambayo yaliyokuwa bora kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mwalimu, vipi hali yako mwalimu wangu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukiwa tunaichungulia kwa mbali kabisa yaumul Eid, sikukuu ya Eid insha Allah.
Naam. Sawa sawa. Tunaingia katika Yaumul Eid panapo majaliwa siku ya kesho. Mambo gani ambayo tunapaswa tujilinde nayo katika Yaumul Eid?
Sahihi kabisa Al-Akhi Sheikh Ramadhan, mambo ambayo yanayopaswa kabisa kujilinda siku ya Eid ni kutofanya maasia.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa mfano kuna baadhi ya watu wamefunga vizuri sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na wamedumu sana katika ibadati mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa sala tano wamesali vizuri, wamesoma sana Qur'ani na mfano wa hayo. Lakini kadhalika katika hali ya namna hii sasa tujilinde sana baada ya kufungua, kwa maana siku ile ya Idi kufanywa maasi ya aina kadha wa kadha. Kuna baadhi ya watu wamesha organize kabisa watu wa kufanya nao zinaa.
Sawa sawa.
Kuna wale watu ambao walikuwa na vimada wakawaruhusu kwamba waende makwao, lakini tayari washawasiliana kwamba mwezi ukionekana tu, jambo la kwanza ni kwenda kuvuruga ile ibada yote ambayo wao wamejipinda na kuifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wameshawasiliana. Sawa sawa. Allahu Akbar.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanahitajika kuyaepuka sana ndani ya siku ya Idi.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asallaha fi yaumil Eid fakaannama asahu fi yaumil waid, yeyote yule ambaye atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ile ya furaha, ni sawa na mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu akiwa mbele ya uwanja wa hukum, anahukumiwa na Allah, alafu hapo hapo anaonekana kufanya matendo ya zinaa, matendo ya uzinifu na mbele ya Mwenyezi Mungu wakati hukumu inaendelea.
Naam.
Unaona hatari yake namna inavyokuwa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo watu jiepushe sana ndani ya siku ya Eid kufanya maasi ya aina kadha. Kuna watu walikuwa walevi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliacha kabisa ulevi. Kwa hiyo wajiepushe sana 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 kurejea tena katika ulevi, hasa ndani ya siku ya Eid na kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Kuna watu walikuwa wanacheza sana kamari, lakini ulipofika mwezi wa Ramadhani wameacha kamari, kubeti na mfano hayo waliacha kabisa.
Naam.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi wajiepushe sana pia katika siku ya Eid na siku zinazofata waache kabisa hayo mambo. Ndio mambo ya kujiepusha ndani ya siku ya Eid al-Akhi Sheikh Ramadhan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hapo hapo mwalimu, nimekumbuka kitu kwamba tunaona kwamba hata wasanii pia kuna baadhi mwezi huu wa Ramadhani wamejistiri sana, lakini tayari tumeshaona Instagram uko wapi kwamba mabango siku ya Idi wanaenda kuburudisha sehemu fulani.
Naam. Sahih.
Na hawa nao shekhe, mtihani wao ukoje?
Bila shaka ndio haya mambo ambayo tunayoyasema, kwa sababu wasanii walio wengi, sisemi wote, walio wengi ni mawakala wa shetani.
Sawa sawa.
Na kwa kuwa shetani alikuwa amefungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeona utulivu mzuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa msanii ambaye pia ana chembe chembe za imani ya dini ya Kiislamu, bila shaka hawezi kufanya matendo haya, akaenda katika maklabu kavaa mavazi ya uchi wakati alijistiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akadumbuiza mamiziki, anakata maviuno mbele za watu, anafanya maajabu maajabu mbele za watu, ni hatari sana. Kwa hiyo ni mambo ya kuyaepuka sana sana mnamo siku ya Idi, kwa sababu hapa ndipo panapopimwa imani yako baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mwezi wa Ramadhani umekuwa na faida kwako au una hasara?
Sawa sawa.
Ukijiona siku tu ya Idi unarejea kwenye uzinifu, unarejea katika kuvaa mavazi ya uchi, unarejea katika mamiziki hayo, unarejea katika mambo haya ya kamari na mfano hayo, Maanake ni dalili kabisa inakwambia mwezi wako mtukufu wa Ramadhani uliofunga ulikuwa unashinda na njaa na kushinda na kiu na haukuwa na faida yoyote kwako.
Una hasara. Sawa sawa.
Jambo la msingi ni kutahadhari sana, kwa sababu ili kulinda zile neema tulizozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillahi alkarim.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, hayo ndio ambayo amezungumza Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Lakini pia mwalimu, tunaona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wengi wameweza kujificha katika huu mwezi wa Ramadhani, baadhi yao, na kuweza kwamba kuacha yale ambao walikuwa wanayafanya na kuamini kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Sasa mwezi unaisha, lakini pia mbele yetu kuna miezi mingine kama vile mwezi wa Shawwal ambao tunaenda mbele yetu.
Sahihi.
Sasa hawa ambao walijificha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuamini kwamba hapa ndio ambapo Mungu yupo, na kuamini kwamba kwa sababu baadhi ya watu tunaona wapo misikitini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanayafanya yale ambayo yaliokuwa bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahihi.
Mwezi wa Ramadhani unaondoka. Sasa hawa nao shekhe, unawasii nini?
Sahihi kabisa, al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala yupo miaka yote, miezi yote, siku zote, nyakati zote, yupo na ataendelea kuwa yupo.
Sawa sawa.
Sasa katika hali za namna hii, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ruknu min arkani alislam, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu.
Naam. Sawa sawa.
Lakini je, ni hiyo tu? La, bali hii ni nguzo ya nne. Maanake kuna nguzo tatu hapa ambazo pia zilihitajika kuzitekeleza.
Sawa sawa.
Na kitu cha kwanza kabisa miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyoulizwa mbele ya Allah ni sala, sio swaumu.
Ni kweli.
Sasa ikiwa kama mtu amefunga na akafanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni semina inamuelekeza ya kwamba hii semina maana yake ujifunze hivi ulivyo hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa hivi. Ndiyo maana ya Ramadhani.
Sawa sawa.
Ramadhani ni semina inayokufunza wewe uwe hivyo unavyojiona sasa katika mwezi wa Ramadhani upo, ndivyo inavyotakiwa kuishi nje ya mwezi wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ramadhan. Naam.
Lakini hapa kuna situ min Shawwal, kuna zile siku sita za Shawwal ambao watu wamezoea sana kusema zinasindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa sawa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafatisha situ min Shawwal, masiku sita yale ya mwezi wa Shawwal, fakaannama sama daharan, ni kama vile mtu huyu amefunga dahari nzima. Nini maana ya kufatisha situ min Shawwal? Maana yake inaonyesha ya kwamba wewe ibada ya saumu ulipenda, inaonyesha ibada ya saumu ilikufunza, inaonyesha ibada ya saumu ilikufanya wewe kuwa mtu bora.
Sawa sawa.
Basi endelea na ubora huo hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa Ramadhani. Sawa sawa. Hayo ndio ambayo tunapaswa kujilinda, lakini pia hayo ndio ambayo tunapaswa tuyafanye. Amezungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maisha yetu ambayo yanatutengeneza kwamba tuishi katika miezi mingine. Allah yupo na bado yupo, ataendelea kuwepo. Sio kuswali tu mpaka Ramadhani, sio kufanya mema tu mpaka mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inaondoka na wewe ndio unasema bwana Mungu kaondoka, ama yale ambayo nilikuwa nayafanya basi wache niyafanye, niaache kwa sababu mwezi wa Ramadhani umeondoka. Kumbe ndani yake kuna hasara ambayo tunaipata. Kwa hiyo kikubwa tuweze kujilinda na kumomba Mwenyezi Mungu atukubalie swaumu zetu, lakini pia atukubalie yale ambayo tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuendelee kuyafanya katika miezi mingine. Labda kuna furaha gani ambayo Waislamu tunapaswa tufurahie nayo siku ya Yaumul Eid?
Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam.
Katika siku ya Idi ni siku ya furaha, na siku zote furaha huwa inaanzia yani min malbasin, kuanzia mavazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo furaha ya kwanza kabisa inatakiwa uitengeneze pale nyumbani kwako. Inatakiwa ianze kwa mkeo, mvalishe mavazi mazuri apendeze na yeye alete furaha. Lakini kadhalika wavalishe vizuri watoto wako, Furaha iweze kutawala pale nyumbani, walishe chakula kizuri pale nyumbani kwako, furaha iweze kutawala.
Sawa sawa. Sawa
Haya ni katika mambo ambayo furaha inatakiwa mwanzo ianzie majumbani kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sawa sawa.
Kisha baada ya hapo sasa tuwachukue watoto pamoja na wake zetu min ghairi alistithna, yani tuwachukue twende nao katika sehemu mbalimbali za starehe inayokubali kisheria. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo pameandaliwa starehe mbalimbali, ikiwa kuna watu wanacheza sarakasi, kuna watu wanacheza judo, kuna watu wanacheza kung fu, kuna watu wana michezo ile ya watoto, basi tuwapeleke pale angalau biidhnillah subhanahu wa ta'ala wakaweze kurefresh akili zao, wawe katika hali ambayo ilikuwa bora. Furaha hii tumeruhusiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema Idul Fitri yaumul birri nakhtim fihi sawma shahr nalbasu faraha hulal albishri.
Naam. Allahu akbar.
Anasema Idul Fitri yaumul birri ni siku ya kufanyiana wema. Mkeo kakufanyia wema mkubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kakupikia kila kilicho kitamu, kakupikia kila kilicho kizuri.
Naam.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala wema wako wewe ni nini? Idul Fitri yaumul birr, Idi ya fitri ni siku ya kufanyiana wema.
Wema, sawa sawa.
Wema wako, ingia dukani, tungua ile nguo ambayo unaona gharama yake ni kubwa na iliyo nzuri, akivaa inampamba, inampendeza, unamuona kama ni mtu mpya kutokana na namna alivyovaa. Kwa nini? Idul Fitri yaumul birr, Idi ya fitri ni siku ya kufanyiana wema. Anza wema uliokuwa mzuri, mpigishe pamba za maana mkeo, furaha itakuwa ya maana. Lakini nakhtim fihi sauma shahar, tumemaliza katika hiyo Idul Fitri, tumemaliza nini? Funga ya mwezi. Ndio maana tumedondokea katika Idul Fitri, yani sikukuu ya kula katika hali ya aina kadha.
Sawa sawa.
Nalbasu faraha, tunapovaa basi hutengeneza furaha ya hali ya juu. Lakini hayo tunayovaa ni nini? Tuvae malaplapu?
Hapana.
La. Tuvae vijora? La. Wavae watu kanzu za shilingi 2000 mbili? La. Wavae viatu vya ajabu ajabu? La.
Hapana.
Nalbasu faraha hulala albishir, tunavaa kwa furaha mavazi bora mazuri yaliyopendeza yaliyo ghali, ili nasi tuwe watu ghali katika hali za aina kadha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkeo mtengenezee furaha siku ya Idi, watoto wako watengenezee furaha siku ya Idi. Nenda dukani, tungua mavazi ya maana, wavishe, furaha ianzie ndani, alafu twende katika baadhi ya kumbi ambazo zimeandaliwa starehe zinazokubali kisheria. Furaha itatawala biidhnillahi alkarim.
Hapo mwalimu nilikuwa na tabasamu kidogo ulipozungumza masuala ya kuingia dukani na kupata pamba mzuri.
Sahih.
Nikawa nakumbuka nasema shehe hapa bwana alishawahi kuzungumza kijola na mimi nilishaiandaa hela yangu. Nikasema nimtafutie mke wangu kijola kazuri.
La,
Lakini nimepata maalumati naambiwa kuna nguo mzuri.
sahihi kabisa.
Allahu akbar.
Allah ajalie kila la kheri.
Sawa sawa.
Mvalishe mkeo, wavalishe watoto wako tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mavazi watakayoyavaa, kila akitazama anasema mashallah.
Allah. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo mwalimu ameweza kumalizia furaha ambayo tunapaswa tuifanye siku ya Yaumul Eid. Sana tuanze kwa wake zetu, watoto zetu, katika kuwavalisha nguo mzuri, kuwalisha chakula kizuri na kuwapeleka katika kumbi mbalimbali za starehe ambayo inaruhusiwa katika kisheria, sio ambazo zile ambayo ukienda huko unakutana na wale yo yo yo.
La,
Hapana, hiyo sio. Kwa hiyo nenda sehemu ambazo anatajwa kiongozi wa umma, zile ambazo kuna sheria ya dini imeruhusu. Inshallah niseme Eidul Mubarak.